Wazazi wangu waliendelea kushauriana na miungu yao na wazee, lakini majibu yalikuwa yakiashiria kwamba ni kifo kwa ajili ya huyo ndugu yangu, ndugu wa pacha, kwa sababu baba yangu alikuwa amevunja sheria ya jadi ambayo tunaiita sheria ya kipepo iliyoanzishwa. Kumbuka, nyoka na joka ni roho za totem za familia nzima, yaani ni roho za maagano ya familia. Wazazi wangu baada ya miaka 3 ya kumpeleka yule ndugu wa pacha aliyebaki kwa waganga kadhaa kupitia tamaduni za uchawi, basi baba yangu kwa aina fulani ya mwangaza wa pepo aliamua kutoa ahadi kwa miungu yao, yani joka. Aliwaambia wazee wa miungu kwamba ikiwa wakimfanya kijana huyo wa pacha kuishi, hakika atawalipa mtoto wa kiume ambaye atakuwa ni mbadala wa yule aliyekufa. Baada ya miaka 3, kijana huyo bado alikuwa mdogo sana na hakuweza kutembea kwa kweli. Mpaka sasa ninapotoa ushuhuda huu, kaka yangu bado amelemaa katika miguu yake, mguu mmoja bado una shida. Baada ya tukio hilo, baba yangu alikwenda nyumbani kwa mama yangu na kumchukua. Wakati huo kuna nyoka ambaye aliingia, alitoka kichakani na kuingia nyumbani, aliingia na kuishi kule ndani nyumba ya mama yangu. Na tazama basi, mama yangu akawa ameshika mimba. Siku niliyozaliwa nilipewa jina la Futila ambalo linamaanisha malipo kwa lugha yangu ya nyumbani, lugha ya mama. Kumbuka kuwa nilipewa jina hili kumaanisha malipo kwa Mungu joka kwa familia. Katika kujitolea huku, kwa kweli nilitolewa kwa Lucifer kama vile malipo badala ya yule aliyefariki. Matokeo yake nikawa mali ya Lucifer na nikawa nyumba ya kuishi ya nyoka na majoka. Kutoka wakati huo nikawa nimemilikiwa kabisa na roho hizo za majoka. Kama ilivyoandikwa kwenye Biblia inapoeleza kwamba Babeli itakuwa magofu, makao ya mbwa mwitu, ajabu na mazomeo, pasipo mtu wa kukaa huko. Imeandikwa kwenye Yeremia sura ya 55 mstari wa 37. Kwa kweli nami niligeuka kuwa pango au makao ya majoka. Maisha yangu yalikuwa Babeli katika asili. Tabia yangu wakati wote wa ukuaji wangu ilikuwa ya nyoka, kwani nyoka alikuwa ameathiri tabia yangu. Tabia yangu iliumbwa